Kwanza umepamoja
Sawa. Una malalamiko ya nini?
kuhusiana na binti zako hawa wawili, asasa binti mdogo.
Mhm. Anafanya nini Ana?
Nikiingia jikoni nikipika chakula, nikileta chakula mezani, mara chakula kina chumvi, mara umepika muda gani huu, mara sijui, yaani malalamiko kibao.
Mm. Mm.
Kiukweli mimi nimeona acha tu niache kazi. Kiukweli mama yangu.
Basi mwanangu, sikiza nikwambie, ulikofikia huko ni mbali sana. Mimi Ana nitamwita na nitamsema. Wewe ni kama dada yao na humu ndani tunaishi vizuri kwa upendo.
Mama, mama hapana. Yaani hapa najua kabisa kuwa ni kama dada, lakini hapana. Yaani mimi nimechoka ukweli mama yangu.
Hapana. Hapana. Pole kwanza, nikupe pole kwa sababu amekuumiza sana Ana. Lakini cha pili, usiondoke hivi hivi haraka haraka. Nitamwita mme wangu, tutashauriana. Vile vile nitamsema sana Ana. Na isitoshe, toka nimetoka safari, nimekuja na zawadi zako nzuri sana, nimekuletea nguo nzuri kutoka China. Na kwa kuwa umefanya kazi muda mrefu na kwa uaminifu mzuri, na mpango wa kuongezea mshahara. Kwa hiyo naomba ubaki, niko chini ya miguu yako.
Maana tena mtoto Yana ni mtoto ni mdogo, yani tuseme kwa ni mdogo, yani mdogo wangu wa tatu, lakini vitu anavyonifanyia ni kama yani tuseme kama tumeshare mume.
Ndiyo. Yaani Ana huyu ndo alikofikia huko.
Ndio mama, maana kile chakula anachokipenda sana anakwambia chakula cha kula mbwa. So sisi binadamu hatutaki vyakula kama hivi. Yaani nimekuwa ni too much kwa hiyo maji yaani mpaka nimekuambia ni kwamba amefikia hapa. Yaani amefikia hapa mamangu.
Basi usijali mwanangu, Ana nitamwita na nitaongea naye. Mimi sipendi dharau kabisa. Wewe ni mwanangu, yaani tena tumeishi vizuri na kuchukulia kama dada yao wa kwanza. Afu leo hii aje kudharau namna hiyo?
Ndio mama.
Nitamwita, nitaongea naye.
Yaani mwanangu, kitu unachokifanya sio sahihi kabisa.
Kama kitu gani bro?
Wewe unajua kabisa chumbani tunaishi mimi na wewe. Lakini wewe ukaenda kumchukua demu wako, ukaingia naye ndani ukafanya mnayofanya, alafu hujasafisha wala nini, ukaondoka zako.
Hivi bro, ni siku gani ambayo utaishiwa lawama? Kila siku wewe ni wa kunilaumu. Yaani hakuna siku inayopita mimi nikarelax hata kidogo. Yaani hata kidogo tu hakuna. Wewe ni walawama tu. Eh? Na isitoshe, wewe uvunguni ulienda kuangalia nini?
Kikoti. Kwa hiyo mimi nakulalamikia sasa hivi.
Ndio hivyo.
Ndio. Yaani wewe mwenyewe unachokifanya ukione kwamba mimi nishakuwa houseboy wako sasa hivi nije nitoe mauchafu yako nikayatupe. Wakati wewe ni mtu mzima ambaye unajielewa.
Bro, kuna siku niliwahi kukulazimisha ufanye usafi humu ndani? Asilimia kubwa ukifuatilia, mimi ndo nafanya usafi mule ndani, natandika kitanda na ndo naenda kwenye shughuli zangu. Wewe alfajiri tu unatoka unaenda kwenye shughuli zako. Bro, ukienda hivyo hatutaishi vizuri humu ndani. Maana inaonekana kama mimi ndo nanyanyasika. Afu isitoshe, kodi haujalipa mwenyewe. Tumelipa wote kodi leo hii. Au kwa sababu wewe ndo umezidi hela ya kodi, si ndio?
Sasa mwanangu unajielewa kweli wewe? Wewe si unajua kabisa mimi nikitoka huko vifaa vyangu naweka uvunguni. Kwa hiyo umeona kwamba ukitupa kule mimi sitoiona.
Bro, sio kama nilitupa kule na niache. Nilihifadhi nimsindikize na ndo nije kutoa. Ndio maana
Kwa nini wakati unatoka unaenda kumsindikiza usiende kutupa? Jitambue bro, vitu gani unafanya sasa alafu chumba tunaishi mimi na wewe. Sasa sikia nikwambie. Huku tunapoelekea nahisi kabisa tunaenda kuzinguana. Kwa sababu haiwezekani mimi na wewe tupange kitu alafu mwisho wa siku wewe ukiuke masharti. Nishakwambia chumba naishi mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kumleta humu ndani kwa sababu kitanda tunalala mimi na wewe.
safi sana bro. Kwani kati ya mimi na wewe nani wa kwanza kuvunja makubaliano hapa nyumbani? Wewe na mimi wa kwanza kuleta humu pisi ndani nani? So wewe umeleta pisi nimekukuta naye. Na mimi nikaamua kuchukua jukumu la kuchukua pisi yangu na mimi nikaleta ndani.
Kikoti, mimi ni mtu mzima, najielewa. Pia najitambua. Naelewa kitu gani ambacho nafanya. Mimi yule nimekuja naye kwa ajili ya mazungumzo tu na sio kitu kingine.
Mazungumzo? Mazungumzo wawili ndani. Mtoto wa kike na wa kiume. Mazungumzo gani? Au wewe kisu chako hakikaa tunataka kuniambia bro?
Kwa hiyo ushaanza kunidharau.
Sio kama nimekudharau.
Unanitukana yani. Kikoti unanitusi. Unamaanisha nini kusema kwamba mimi kisu changu hakikati?
Kwa sababu huwezi kuniambia mlikuwa wawili, huwezi kuniambia mlikuwa na mazungumzo. Mazungumzo gani?
Kwa hiyo mimi kisu changu butu kikati. Umeona matusi yako, ushaanza kunitukana. Si ndio? Kwa hiyo unanichukulia baridi yani kanga.
Wewe kama unaona nimekutukana wewe, ila mimi sijakutukana, bali nilikuwa tu kwenye kukuelekeza. Na kingine, hii wiki mimi ndo ya mwisho naishi hapa. Nitaenda kujipangia huko ghetto na nitaishi tu.
Kwa hiyo mwanangu unachukulia mimi unaniweza, si ndio? Huyo mwanamke unayemzungumzia hajawahi kunishika hata kidole. Wewe nani mpaka wasila zako umalizia kwenye mkono wangu? Sikia nikwambie mwanangu, mimi mwenyewe najiweza vile vile. Katuonyesha mwamba.
Wanangu, nimewaita hapa mimi mama yenu na mashtaka kuhusu nyie. Sasa wewe Ana.
Mimi tena nimefanya
Ana, umekuwa unamdharau dada. Unajua huyu ni dada yenu. Ameweza kuwalea nyie toka mkiwa wadogo mpaka sasa hivi. Dada yenu huyu ndo anaamka asubuhi, anawaandaa toka mkiwa mnasoma, anawapeleka shule, anawafuata, anawafulia nguo zenu, anawapikia. Leo hii Ana wewe wakumjibu dada ovyo wewe?
Kwani nimefanyaje?
Eh? Dada anapika chakula. Baada uchukue chakula ule, unaanza kumtolea maneno ya kejeli. Wewe chakula gani? Chakula kibaya, chakula mbwa. Wewe unajua bei ya mchele wewe?
Mama hilo diongo hilo. Linafiki kabisa, mwangalie rasta zake.
Eh?
Umeona mimi nakusingizia. Yaani mimi nikusingizia toka kwa wadogo niko hapa na kweli uko serious mimi nikusingizia?
Na ndio maana uliachika. Muone
Wewe punguza ukali wako wa maneno. Nitakuchapa makofi sasa hivi, umesikia wewe? Joanita, ana tabia gani huyu hapa? Hivi
Yaani mama, yaani hapo utaongea mpaka utakesha. Kwanza mwanao ni jeuri. Ni jeuri, yaani anajibu anavyotaka, angalii mkubwa, angalii mdogo, yaani watu wote sawa.
Eh?
Yaani siku hizi kapata vijibwana vinamtongoza tongoza na nakupenda wewe mzuri, wewe mrembo, basi anajiona amekuua, kila mtu anaona yani wanalingana. Nishamchoka mimi mwenyewe.
Na yeye anakuletea dharau.
Ah, nishamchoka kwa kweli, mwambie.
Ana nitakutandika, umesikia?
Ah, tu maongo, maongo ananisingizia.
Usiseme maongo. Huyu ni dada yako, yaani mheshimu, na huyu ni dada yako. Sipendi tena kusikia haya mashtaka mengine. Na majibu majibu kwa watu wazima sio mazuri. Umesikia mwanangu eh?
Sawa, lakini ananisingizia asa hilo lenye rasta kama
Kwani mdogo wangu mimi naweza kukusingizia? Mdogo wangu unavyoniona mimi mkubwa wangu tumekaa, yaani imekaa na wewe ukiwa mdogo. Mimi naweza kukusingizia wewe?
Ndio maana uliachika kwa sababu ya uongo.
Wewe nitakutandika wewe mdomo wako. Nitakutandika tena usinikasirishe. Maneno gani ya kumwambia dadako? Toka kwanza hapo usinichefue mbele yako. Toka! Nenda kaendelee na kazi. Mtoto una adabu wewe. Sijui umelisi tabia kutoka kwa nani wewe?
Mama,
Mama, umeona?
Huyu nitamnyosha, usijali, usijali dada, usijali.
Mama umeona? Umeona tabia ya mwanao?
Nimeona, nitamnyosha.
Yaani ni jeuri.
Nitamnyosha.
Yaani namstai.
Nitamnyosha. Umesikia? Wewe ni mkubwa.
Pole mwana.
Joanita wewe ni mkubwa. Umesikia? Wewe unamcontrol huyu mdogo wako. Saa nyingine mimi naondoka na shida kazini. Dada akanipa mashtaka nikaona kama anadanganya. Kumbe ni kweli tabia hii kaionyesha mbele yangu, yaani kanidhihirishia.
Sasa ndo tuulizane mimi na wewe mama, je, siku hizi mwanao kaishakuwa naye kishaanza kutongoza dada na anajiona tu wote tunalingana.
Yaani nyinyi watoto mtanipa pressure, mtanipa pressure watoto wangu.
Shwari.
Yaani mtanipa pressure.
Msamehe tu. Msamehe tu mama.
Lakini hizi mali bila wewe si kitu. Jana Mr. Lugumba kaniita.
Mr. Lugumba, kuna nini?
Waliwekeana ahadi na baba.
Usiniambie ni kuhusiana na kampuni.
Hapana. Kwamba akitokea amepata mabinti wa kike Mr. Lugumba, basi mimi nitaoa katika familia yake. Au baba akitokea akapata mabinti wa kike, basi Mr. Lugumba aje kuoa kwenye familia yetu. Ya, kaniita anahitaji mimi nimuoe binti yake.
Maisha ya sasa sio kutafutiana wanawake. Ila wewe mwenyewe umeamua nini?
Mimi sina budi kumuoa binti yake kwa sababu Mr. Lugumba anajuana na watu wengi sana.
Nikioa binti yake na maana hata kampuni yetu itakuwa kiuchumi. Yeah. Alafu kuhusiana na swala lako, mimi nishalikamilisha. Bado ni asilimia chache sana.
Sawa mdogo wangu.
Kwa hiyo acha mimi niende nikaendelea na majukumu mengine yanayohusiana na kampuni.
Sawa.
Mambo. Shwari. Samani, hivi Kikoti nimemkuta?
Sasa kama ungemkuta singemuona.
We kaka, una majibu ya dharau.
Mimi nimekupa jibu kutokana na vile ambavyo wewe umeuliza. Kikoti hayupo.
Sasa kama hayupo, mimi nitamsubiri Kikoti mpaka pale atakaporudi. Humu ndani sitoki, sichomoki. Nipo humu ndani leo mpaka jua lizame. Siondoki.
Hivi nyinyi mabinti mnatafutaga nini? Au ndo mnataka sisi tuchukuliwe tena tupelekwe sehemu ambayo isiyojulikana?
Wewe bwana, lopoka, tapika, utajua mwenye mimi hapa sitoki mpaka yani mpaka Kikoti atakaporudi.
Sikiza nikwambie. Kikoti hayupo. Kama mnatafuta sababu, hapa hakuna cha sababu. Fanya uende bwana.
Mimi sitoki bwana wewe. Siondoki kabisa. Yaani hapa.
Basi endelea kumsubiri sasa uone kama atarudi.
Namsubiri ndio.